Tenda haki, kesho utakuja kuwa kule juu.
You are doing righteousness. Tomorrow you'll be raised up.
Maana hao wanaomba hao, ile radhi yao, ile radhi yao, kule kuridhika na tabia zako njema,
Because these people pray. Their contentment, their contentment, being contented with your good manners.
hivyo wanakuombea Mungu,
That way they pray unto God for you.
na Mungu hatakuacha chini, atakuinua, utapata upendeleo kwa Mungu.
And God will not leave you low. He will raise you. You'll get favoritism from God.
Ndivyo anavyosema Mungu wetu hapa.
That's how he says.
Haki huinua taifa.
Righteousness exalts a nation.
Wewe wataka kuinuka, hata kama huna mbele wala nyuma, lakini jaliwa kutenda haki, kutambua wazazi, hata njiani, si babako si mamako, lakini ni mtu anaweza kukuzaa huyu, mpe haki yake.
You want to be raised, even if you are destitute, but you be enabled to do righteousness. You recognize parents, even on the road, not your father or mother, but it's someone the age of your parents. Render unto him his due.
Haleluya!
Hallelujah.
Akikufundisha unafundishika, akikuonya unampa heshima yake,
When he teaches you, you learn. When he warns you, you give him the honor
hata asikie mwana huyu amenisikia huyu.
until he feels that this child has heard me.
Lakini wewe ukiambiwa wewe unapita napo kwa nini, hao usinisumbue,
But when you are told that why are you going through that place, you say, do not disturb me.
huwapi watu haki zao?
Do not render to people their dues.
Sasa vile mioyo yao haina radhi na tabia zako,
So because they do not have contentment in their hearts because of your behavior, you will not be exalted in your life.
hutainuka maishani mwako. Haleluya!